Kazi ya mchungaji Yoram Changala ni kusimama katika wajibu na hoji leo.
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, Je, umeua ukatamalaki?
Nauliza, ni kweli dada yetu
Nawe utamwambia kusema,
Ezekieli alisema kwa hasira kali mbele ya wachungaji wasiojali na viongozi, uonapo mabaya yamefanyika, nawe haonyi wala kukemea. Damu yake aliyeumizwa nitaitaka mikononi mwako. Alisimama madhabahuni akafundisha neno, sio kwa chuki, bali kwa upendo wa kweli mno. Akasema haki ni ngao ya taifa letu, lakini giza likaingia katikati ya mwanga wetu. Hakumtaja mtu wala hakunyoosha kidole, lakini ujumbe wake ukaonekana kuwa mzito mno. Sasa kimya kimetanda, sauti yake haipo, swali linabaki mioyoni, yuko wapi leo? Oh,
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, Je, umeua ukatamalaki?
ni nani amemchukua huyu dada wa watu? Alihubiri kweli, sasa yuko kimya ghafla tu.
Nawe utamwambia kusema,
Je, kusema haki ni kosa mbele ya nchi au kuna siri nzito hatuambiwi sisi? Ni nani amemchukua?
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, Je, umeua ukatamalaki?
Twataka majibu leo. Maumivu ya kimya haya nani atayasema? Kama kulinda ni jukumu, mbona kimya kiko?
Nawe utamwambia kusema,
Hakiko wapi? Au imepotea njiani? Alisema usiue ili utawale kwa nguvu. Kauli ya kanisa si ya siasa wala ugomvi. Lakini baada ya hapo upepo ukabadilika, ndipo hadithi yake ikaacha kuonekana. Watawala mpo, mnasikia vilio hivi au sauti za raia zimefichwa gizani hivi? Kama hakuna kosa, kwa nini hofu itawale? Na kama kuna haki, kwa nini isiangaze? Ni nani amemchukua huyu dada wa watu?
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, Je, umeua ukatamalaki?
Alihubiri kweli, sasa yuko kimya ghafla tu. Je, kusema haki ni kosa mbele ya nchi au kuna siri nzito hatuambiwi sisi?
Nawe utamwambia kusema,
Polisi kutulinda, hiyo ndiyo kazi yenu. Raia wanahitaji amani mikononi mwenu. Kiongozi simama, uwajibishe walio chini yako, ndipo tutajua wewe hausiki. Mafwele awajibishwe kisheria. Maana damu ya haki haifichiki milele chini. Kama mmeshindwa, basi semeni wazi, uongo haujengi, wacha majeraha wazi. Heshima ya taifa huanza kwa ulinzi wa watu, sio kwa kuhangaika na rasilimali ambazo mnanunulia magari ya ninyi kutembelea. Mbali haki ni ile mlioapa kuwa mtalinda na kuwatumikia Watanganyika kwa kuzigawa rasilimali sawa sawa. Hatuhukumu, ila tunauliza kwa sauti, maana kimya kirefu huzaa hofu moyoni. Leo ni yeye, kesho nani atafuata? Tusiposema sasa, historia itatuhukumu hata. Tunarudia tena kwa amani na heshima, haki itasimama hata ikicheleweshwa. Ni nani amemchukua dada yetu? Taifa linahitaji jibu, kwa sababu ukweli hauzi.
Kwa nguvu. Historia ya utawala huu awamu ya sita ni kutekwa na kupotezwa. Harufani pole pole Perusoka, Injili igeuzayo roho, Mdude Nyagali, pia Magufuli, bado tuana mashaka makuu. Ni nani amemchukua?
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, Je, umeua ukatamalaki?
Huyu dada wa watu alihubiri kweli, sasa yuko kimya ghafla tu. Je, kusema haki ni kosa mbele ya nchi, au kuna siri nzito hatuambiwi sisi?
Nawe utamwambia kusema,
Ni nani amemchukua?
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, Je, umeua ukatamalaki?
Twataka majibu leo. Maumivu ya kimya haya nani atayasema?
Nawe utamwambia kusema,
Kama kulinda ni jukumu, mbona kimya kiko? Hakiko wapi? Au imepotea?